Bwana, dakika 90 zimeamua muondoke na idadi kubwa ya magoli. Nataka kufahamu kitu ambacho wewe kama mwalimu umekiona katika mchezo wa leo.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru kocha kwa kazi kubwa aliyofanya. Kuna kitu niliandika juzi, lakini kuna watu wenye uelewa mdogo wa kuelewa.
Ehe.
Nilimwambia Shomari Kapombe ana kila sababu ya kumwangalia Israeli Mwenda jinsi anavyofanya.
Israeli Mwenda.
Yes, yani Israeli Mwenda, yani kazi anayofanya Israeli Mwenda, Kapombe anatakiwa ajifunze kama yuko darasani akachukua daftari na peni.
Huyu huyu Israeli Mwenda.
Israeli Mwenda ndio beki pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye anakuofa vitu viwili. Cha kwanza, akiwa fullback namba 2 anaweza kushambulia. Akiwa fullback namba 2 Israeli Mwenda anaweza kukaba. Unanielewa? Hizo ni sifa za mabeki wa kisasa duniani. Yaani unapozungumza hapo unamzungumza Yao Kouassi, unazungumza na Israeli Mwenda. Kapombe sifa yake kubwa ni kushambulia, kukaba hawezi. Ndio maana bao 5 alilia kama mtoto mdogo mbele ya Yanga Sports Club. Angalia mechi zote za Simba.
Na pengine kwa sababu ni Yanga ndio maana alilia.
Sio kwa sababu ni Yanga tu, yani tunaangalia udhaifu wake. Angalia magoli mengi ya Simba ambayo anafungwa kwa sababu Kapombe anashindwa kukaba. Kazi yake ni kushambulia. Israeli Mwenda anaweza kucheza fullback namba 3 ambayo Kapombe hawezi kucheza. Nikiwaambia Watanzania Israeli Mwenda ni bora kuliko Kapombe kwa sababu kwa sifa hizo. Israeli Mwenda anaweza kupiga faulo, Kapombe hawezi kupiga faulo. Israeli Mwenda anaweza kupiga kona ambayo ikasababisha goli, Kapombe anashindwa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mechi ya leo ukiangalia kwa jicho la wasiwasi au kama sio kocha, utaona kazi kubwa ambayo amefanya Israeli Mwenda, ambao tunasema Watanzania, kocha yote ambaye ameenda shule mwenye vyeti vyake, ukimpa kati ya Kapombe na Israeli Mwenda, wanaenda Israeli Mwenda. Haya ni jicho ambao la kitaalamu la kiufundi.
Mara baada ya ile mechi kutamatika, yaliandikwa mambo mengi sana. Bila shaka wewe ni mtu wa mtandao na nafikiri uliyapitia ukayasoma. Miongoni mwa vitu ambavyo viliandikwa, nakumbuka mchambuzi mmoja aliandika kwamba Shomari bwana ni mchezaji ambaye kwanza ni mkongwe na uzoefu, lakini pia amekaa kwenye game akimaintain performance yake haijawahi kushuka na ameweza kusimamia uwezo wake uko pale pale.
Kwanza, jambo la kwanza, ukisema mkongwe inawezekana ikawa ni kweli kwa umri wake, kwa sababu no.
Ni mzoefu na maanisha, sio kwa maana ya umri.
Sasa uzoefu unategemea. Unasema amecheza muda mrefu, amecheza katika ligi nyakati gani? Hilo jambo la kwanza. Nyakati ambazo anacheza ligi iko nafasi ya 36 kwa ubora barani Afrika, sasa hivi ligi iko nafasi ya 4 kwa ubora. Watu wametengeneza timu zao kwa ubora, ndio maana Kapombe ndani ya miaka miwili hajaingia katika kikosi bora ndani ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Hawezi kusema ni bora. Jambo la kwanza. Jambo la pili alilosema katika nchi, na tunarudia tena, naibu waziri Mwana FA amesema wachambuzi ambao nyinyi mnaita wachambuzi wanatakiwa waende chuo cha Malya Simiyu wakasome. Hakuna mchambuzi, wao ni wababaishaji tu kama watu wengine. Ni ukweli wa Mungu, sio mimi. Ukisoma sheria ya uandishi wa habari, kasome kifungu cha 146 inasema taratibu ni nani awe mchambuzi, nani azungumze kwa kitu. Hawa wote wababaishaji, sio mchambuzi, sio mimi.
Kwa hiyo wewe kwa jicho lako, sio wewe, kwa jicho lako sasa hilo.
Kwa jicho mimi sasa, kwa jicho sasa hapo unakuja darasani kama kocha.
Kama teacher.
Ehe.
Kwa jicho lako wachambuzi wapo hapo.
Hamna mchambuzi katika nchi. Kama kuna kidumu yote anasema mchambuzi katika nchi aonyeshe cheti chake. Hawaja kuchukua milioni 10 cash. Ni ukweli, sio mimi.
Bwana milioni 10.
Narudia tena, kama kuna kidume yoyote anasema yeye ni mchambuzi, ana cheti cha uchambuzi, haje mbele tuje kuchukua milioni 10. Ni wababaishaji wapiga porojo. Ndio maana nikasema hizi fact ambazo za Kapombe hizo elewe. Kwa mfano, kuna mchambuzi mmoja kwa zungumza na aliandika vimakala makala. Katika nchi hii mpaka nazungumza muda huu, hakuna striker hatari kama Prince Dube.
Ambaye anatajwa sana kwamba uwezo wake umeshuka.
Hakuna. Sasa wajui mpira. Yaani Watanzania wanaweza kumpa nafasi hata chizi. Unaelewa? Chizi akamsikiliza hivi baadaye akajua hii ni chizi. Mfano mzuri. Prince Dube ndani ya nchi hii, kuna kabingwa barani Afrika kafunga goli 4 assist 3. Unaelewa?
Nakuelewa.
Ngao ya Jamii kafunga goli 1 assist 2. Hii ligi kuu Tanzania bara kafunga goli 8 assist 7. Tafuta striker ambaye mwenye namba kama hizo. Yaani wewe Betha, uwe kwa niaba ya wachambuzi, uwe kwa niaba ya waandishi wengine.
Mimi sio mchambuzi kaka.
Nimetolea mfano. Hapo tunafanya mahojiano. Wewe unatakiwa unibane mimi.
Ndio.
Uniambie kuna striker ambaye mwenye namba zaidi ya Dube huyu. Dube ana goli ya penalty kama yule bouncer. Dube kuna goli zake 8, ana goli ya penalty hata moja wale wa offside. Bouncer mwenye magoli 8, matano ya penalty, mawili ya offside, wanasema striker.
Ligi haijaisha lakini.
Ligi ya hoja yangu sio ligi kuisha.
Ligi haijaisha. Na wao wanasema bado wanajitengeneza. Wakijipata tu watarudi.
Sasa hiyo kauli ndio umeacha. Sikiza. Miaka mitatu nyuma Walisema wanatengeneza timu. Walisajiliwa kina Duncan Nyondo, kina Banda, au sasahau?
Nakumbuka.
Wakati wanasema wanatengeneza Mwisho wa msimu hakupata kombe chochote.
timu.
Mwaka jana tena wakasema tunatengeneza timu, wakafukuza wale kina Duncan Nyoni, wakina Banda kama unakumbuka. Wakafukuza wote. Na kina Sako, au sasa Wakamleta ndugu zako kina Saido.
Nakumbuka. Sako Firi.
Yes, wakaleta kina Saido msimu uliopita. Sasa wakina Paul Marijobe, wakina Fredi Funga Funga, wakasema wanatengeneza timu. Mwaka huu wamekuja tena na slogan tunatengeneza timu, wamesajili tena upya. Mwaka huu tena wakimpoteza watakwambia tunatengeneza timu, watafukuza kikosi kipya. Hiyo kauli sio ngeni kwa Watanzania. Kama ufuatilii mpira ndio utasema hii kauli ngeni, lakini sisi tunajua mpira, hao ni wababaishaji, wanajificha.
Kwa hiyo mwalimu, Wanajificha tu huku.
Ndio, ni ukweli wa Mungu, wajificha. Yaani kwa sababu na makuta mashabiki wao wengi mazumbukuku, ni ukweli wa Mungu, na wengi uwezo wao mdogo wa kuchambua, wanajifichia humo, wanasema tunatengeneza. Kawaulize miaka mitatu nyuma, wasema tunatengeneza timu, mbona kila mwaka unafukuza kikosi? Hata hiki, kwa sababu hiki timu
Hiki ndio wamekipania kweli kweli.
Hiki wamekipania ndio Ndio nafasi ya tatu ngao jamii kapigwa mara nne mfululizo na Yanga Sports Club.
24, 25 hii.
Hiki kinachotengeneza timu. Yaani kikosi hiki kimepigwa mara nne mfululizo na Yanga Sports Club, nafasi ya tatu ngao jamii. Unanielewa?
Na kusoma.
Kikosi hiki tuko hapa Besa, tuombeane na Mungu.
Ndio.
Mimi umri wangu bado mdogo naye mdogo. Mwisho wa msimu utakuja kuniambia hiki kikosi hakupata kombe chochote. Hiki.
Simba ipate kikombe.
Narudia tena, mwaka jana walikuwa bingwa ngao jamii, bingwa muungano. Unaelewa?
Nakumbuka.
Mwaka huu nafasi ya tatu ngao ya jamii.
Jamii.
Wataenda ligi kuu tena kwa nafasi ya tatu katika kombe ya muungano.
Ligi kuu nafasi ya tatu.
Hii ndo gari shawaka hili. Besa, gari hii kwa kwenye kilima, ukilizuia unaondoka nalo. Sisi tuko ndugu yangu Besa, inawezekana uelewe.
Nieleweshe mwalimu.
Yaani ukimuona tembo yuko juu ya mti, usidili na tembo. Dili ambaye amempanaje? Aliyempandisha tembo, kwa sababu tembo hana sifa ya juu. Unanielewa? Sisi tuna dini ambaye aliyempandisha. Ndio maana utasikia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira wanapaza sauti. Sikiliza. Mechi yao wanatakiwa wacheze kesho, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake hawatacheza tena mpaka tarehe 8 Machi. Baada ya tarehe 8 Machi. Unaelewa? Unaelewa hoja yangu unakujaje? Tarehe 19 acheza na Namungo.
Ndio.
Tarehe 24 wanacheza na Azam. Tarehe 29 wanacheza na Coast. Tarehe 8 wanacheza na Yanga. Yanga wote hawa viande wote viobaki hao. Wote tunawamanua wote hao.
Wote.
Hawa viande wote yani kuanzia leo, kuanzia tarehe 17.
Kuna Pamba ujue mna mechi na Pamba.
Sikiliza.
Pamba kamliza Azamu huko.
Sikiliza, sikiliza. Yaani unapotaja Yanga nafasi ya 9 kwa ubora wa Afrika wazungumza Pamba ambayo ndio mwaka huu imepanda daraja kweli. Tuvunje heshima tu. Yaani bingwa kihistoria mara tatu mfululizo, amechukua vikombe mara tatu mfululizo. Bingwa ligi kuu, bingwa CRDB Federation. Amecheza robo finali kabingwa bana. Sikiliza. Yaani hoja yako kitambia Pamba ni dharau.
Subiri mwalimu. Kama nakudharau samani lakini
So mimi yani wadharau wana Yanga.
Ngoja kwanza mwalimu. Ninachomaanisha ni kwamba nyinyi mnataka ku maintain nafasi yenu pale juu, lakini mnakwenda kukutana na timu ambayo.